Arrahimun, arrahimun, yarhamhumur rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia manani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu Islam, enyi wafuatiliaji wa daiman, wafuatiliaji wa channel yenu, channel ya Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi na maamkizi ya Waislamu duniani. Amani iwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukianza vipindi vipya kabisa, vipya vipya vipya, kinachoitwa Wenye Huruma Huhurumiwa. Kumbuka, kama hauna huruma hutohurumiwa. Na mgeni wetu wa leo au mwenye huruma wetu wa leo ni shekhe wetu kipenzi chetu Abdullah Farid. Assalamu alaikum Sheikh Farid.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Rashid.
Barakallahu fik, karibu sana.
Ahsant, barakallahu fik.
Labda atakupa fursa kumkia mwenye huruma mtazamaji.
Ndugu mtazamaji, na kuamkia maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi watakapokuwa ndani ya pepo zao za Firdaus. Allah nijalie mimi na Sheikh Rashid na wewe miongoni mwao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitikia kwanza dua yako, amina ya rabbal alamin. Pili, amani pia iwe juu yako Sheikh Farid. Wallahi ulipokuwa tulipokuwa tunaandaa mada hii ya wenye huruma huhurumiwa, ukachagua huruma kwa wasio kwa Waislamu. Mimi nishangaza ukasema Sheikh Farid au Abdullah Farid anatuambia nini? Sijui unakusudia nini Sheikh Abdullah unaposema huruma kwa wasio kwa Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd.
Amin.
Sheikh Rashid, ninapozungumzia huruma juu ya wasiokuwa Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuhurumiana baina yetu sisi wote waja wake.
Naam. Naam. Bila shak.
Hakuleta mahsus kama muhurumie huyu simhurumie huyu.
Subhanallah ta'ala.
Na akasema kuwa kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam. Allahumma salli wa sallim. Naam, naam.
Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta mjumbe wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma kwa watu wote, manake rehma kwa viumbe wote walioumbwa ndani ya ulimwengu huu.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo hapa tumhurumie, ni wajibu wetu tumhurumie aliyekuwa mkubwa, mdogo, Muislamu, asiyekuwa Muislamu.
Allahu akbar.
Kila kinachotuzunguka ambacho kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu wetu sisi kukihurumia.
Allahu akbar. Hapa inaonyesha huruma kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe vyake wote.
Naam.
Pili, huruma ambayo ameimimina kwa Waislamu ili waieneze kwa viumbe hivyo ikiwa ni mti, mtu au kilichokuwa jamad au kilichokuwa ni kile ambacho kina roho na kina ishi katika dunia hii. Sijui labda hili jambo linakupelekea Sheikh Abdullah Farid kwamba ni da'wa tosha kabisa kwa wasio kwa Waislamu.
Naam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema irham man fil ard yarhamkum man fis sama, warehemuni, wahurumieni waliopo katika ardhi, atakurehemuni aliyekuwa mbinguni.
Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
Hapa tunaona kuwa jitihada mbalimbali zimechukuliwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akiwahurumia, akiuhurumia umma wake mpaka katika lahadhati za mwisho yuko katika sakarati al-maut, anasema ummati ummati, na wala hakuleta mahsusi kama watu fulani watu fulani, bali alisema umma wangu mzima, umma wangu mzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Ndio. Allahu akbar. Naam. Na hapa nakuja swali muhimu sana, labda Waislamu wengi leo wanafikiria tunapozungumzia ummati Muhammad wanakusudia ni Waislamu na wasio kwa Waislamu hawaingii katika umma wake. Sijui labda ufahamu huu utaweza kuweka vipi sawa Sheikh?
La, hapa wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Ummati Muhammad.
Kama tunaona kwamba iko organization inaitwa Islamic Information Center, wamechukua jitihada kubwa kwa wageni ambao wanaotembelea Jamii Sultan Qaboos, Jamii Al-Akbar, msikiti mkubwa hapa Oman, Muscat.
Ndio. Mashaallah. Naam. Naam.
Wageni wengi wanaotembelea msikiti ule basi hufika katika hii organization Islamic Information Center, na Islamic Information Center wanawafanyia da'wa, wanawalingania kwa upole, wanawaonesha nini Uislamu. Hii ni huruma tosha, kwa sababu sisi sote tunazitegemea rehma za Allah, na rehma za Allah ni jannatuhul firdaus.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo sisi kwa nini tusiwahurumie wao na wao pia tuende tukaenjoy nao jannatul firdaus hadi peponi.
Allahu akbar. Mkono kwa mkono. Sheikh Abdullah Farid, bila shaka huruma vile vile peke yake, mtu anapokuwa na huruma ni mtu yupo karibu sana na watu, na unapomhurumia mwenzako bila shaka yule mtu anahisi mahaba, mapenzi makubwa ambayo unayomfanyia. Nafikiri hakuna huruma kama kumtakia mtu apate ridha ya Allah, hatimaye ajikute yupo katika starehe za milele kule peponi. Sasa sijui dawa mnayofanya katika Au kwa wale ambao sio Waislamu. Huruma inaonekana katika upande gani, Sheikh Abdullah Farid?
Hapa huruma yani kutoka kwetu sisi kwa wao ni kuwahurumia kwamba wao wapo katika hali ambayo sio nzuri, yani mwisho wake utakuwa sio mzuri, kwa sababu sisi sote ambao hapa nazungumzia Waislamu waumini kwamba sote tunatarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani tunatarajia mwisho wetu uwe mwema na tupate rehma za Allah.
Naam. Naam. Allahu akbar. Ndio. Naam. Aha.
Kwa nini sisi tusiwatakie wao rehma za Allah?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mfano gani katika sehemu hii, Sheikh Abdullah?
Sheikh Rashid, huruma ya ubinadamu ni ambayo ni aulawiyat, ni kitu ambacho cha mwanzo zaidi.
Naam.
Yani mtu kabla hata yani hujatambua nini anafata katika maisha yake, dini gani labda au vipi, lakini utakapomwona kuwa na huruma, basi utajua kwamba huyu ni binadamu.
Ndio.
Na watu wengi wanapofanyiwa kitu cha huruma watasema, oh, mashaallah, huyu mtu ana ubinadamu.
Allahu akbar. Naam. Na hii ni kweli kabisa, manake huruma unaipata kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu.
Naam
Kumbe kinachokusanya kwamba baba yao ni moja, mama yao ni moja, asili yao ni moja.
kabisa. Naam.
Naam.
Na hapa tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawahurumia hata wasiokuwa Waislamu, pale ambapo lilipita janaza la Yahudi mbele ya macho yake na akaanza kububujikwa na machozi kiasi kwamba masahaba alkiram walishangazwa na hili tukio, wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu ni Yahudi tu.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Subhanallah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii ni nafsi ambayo imo ndani ya umma wangu na imeshaniponyoka sasa hivi inaelekea katika jahannam.
Ndio mtazamaji, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad Muhammad wa barik wasallam.
Naam.
Na mfano wa pili tunamwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomsaidia mama ambaye si Muislamu mzigo wake mpaka nyumbani kwake, na kufika yule mama alifurahishwa sana na kile kitendo na kumwambia, sijui ni kushukuru vipi kijana wangu, lakini nitakunasih kuwa huko ulikotoka kuna kijana anaitwa Muhammad.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Naam.
Huyu kijana naam, analingania watu katika dini mpya.
Anakusudia Makka. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nakunasih na nakusihi huyu kijana usimfuate.
Subhanallah.
Basi pale pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ndiye Muhammad bin Abdullah. Mama pale pale akaslimu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hapa hata hakulingania, hakusema kama njoo katika Uislamu fanya hivi, basi bali ilikuwa ni tabia yake njema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sijui ni message gani, barua gani ya haraka katika hilo ulilolisema unalifikia au unawapelekea moja kwa moja duati wa leo?
Hapa ndugu mtazamaji, yani Sheikh Rashid, ni iko haja kubwa sana katika watu ambao wanafanya da'wa ila Allah, hasatan yani kwa mfano kama mimi, wewe na wengine wote ambao wanaendeleza gurudumu hili la da'wa kuwalingania watu katika mambo mema katika Uislamu.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Naam.
Yani iko haja kubwa sana ya kuzingatia kwamba sisi tunatakiwa tuwe mfano zaidi kwa tabia kabla hata maneno.
Allahu akbar.
Naam.
Na kisa hiki kimeonyesha wazi dhahir shairi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuita huyu bibi katika Uislamu kwa kwambia kuna Uislamu kuna kadha, kumtangazia, bali tabia tu ndiyo ziliacha, au tabia zilimsilimisha moja kwa moja yule bibi akawa ni Muislamu kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Bado ubinadamu unatukusanya Sheikh Abdullah Farid, labda kidogo usitunyime katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa.
Naam. Na hapa zaidi kwa mfano nikitoa mfano yani wa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, utakuta tunaishi katika maisha ambayo tumechanganyika, watu wa dini tofauti, pengine tunakusanya katika sehemu moja, pengine katika maofisi, makazi, kila pahala.
Ndio. Na kweli kabisa.
Tujaribu sisi sote, maanake tuuwakilishe Uislamu kabla ya sisi wenyewe kujulikana kwamba ni Waislamu.
Na ndio. Ina maana mgonjwa anapokuwa anatibiwa na daktari asiye Muislamu au tangaza Uislamu kwa pale pale, na daktari anapokuwa anamtibu asiye kwa Muislamu amtangazie Uislamu kwa tabia zake, basi tutafanya kheri kubwa.
Naam, kabisa. Asiyekuwa Muislamu kabisa
Mwalimu shuleni, mama nyumbani na majirani zake, basi jamii itaishi katika kheri kama watafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
kabisa. Naam.
Na labda kuna mifano mingi ya maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi yeye na jirani zake. Labda una mfano kama Sheikh Abdullah?
Mfano mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na jirani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwekewa udhia mbele ya mlango wa nyumba yake na mmoja kati ya Mayahudi.
Naam. Ndio.
Siku ambayo yule Yahudi hakufanikiwa kwenda kuweka ule udhia pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishangazwa na ilimbidi afatilize mpaka alipofika nyumbani kwake na kumkuta Yahudi yule ni mgonjwa.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Pale yule Yahudi manake Alishtuka mshtuko wa hali ya juu kiasi kwamba akamwita mtoto wake pale pale, akamwambia, ewe mtoto wangu, unamwona huyu aliyosimama hapa mbele yangu?
Subhanallah.
Akamwambia, ndiyo baba yangu, namuona. Akamwambia, mfate kila kauli atakayokuambia.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kaekewa udhia, akaudhiwa kwa kila namna, hakuwahi hata kumnyoshea kidole.
Hivi Muislamu wa leo anaweza kulichukua vipi, atalihimili vipi jambo kama hili Sheikh?
Yani Sheikh Rashid, tuzungumze kitu ukweli, yani kabla hata huyu mtu hajakaribia kufanya hili jambo, basi Waislamu washarepuka.
Naam. Naam. Allahu.
Naam, yani lilasafi shadid, manake tunasikitika sana na kwa masikitiko makubwa, yani sisi leo Waislamu tumekuwa manake ni watu ambao tuko mstari wa mbele katika mambo ambayo yani ya kuchukiza, bughdha, adawa, jambo ambalo sisi tulitakiwa tuwe kinyume.
Naam. Naam.
Sisi tupendane, tutakiane mema.
Kweli kabisa. Na kiegezo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sallallahu alayhi wasallam.
Mfano moto leo wa Yahudi janaza la Myahudi, mama yule na huyu mfano wa tatu wa jirani wa Mtume, au huyu mtu anakuwa anamtupia uchafu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam
Mifano tosha kabisa ya kuonesha kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
kabisa, naam, rahmatan lil alamin.
Ndugu yangu mtazamaji, nafikiri labda Sheikh Abdullah Farid ana njaa na ana kiu ya kufikisha mengi bado katika kipindi cha leo, lakini tutarudi inshallah taala baada ya mapumziko mafupi. Subiri, bado ana mifano na mengi ya mimina hapa. Subiri, kaa na channel yako, channel Istiqama.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo ambacho kinaendelea kuzungumzia wenye huruma huhurumiwa. Kumbuka daima, bila huruma hauhurumiwi. Tukiendelea na Sheikh Abdullah Farid. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Ahsant.
Tunapozungumzia huruma kwa wasio kwa Waislamu, ambayo ndiyo mada husika ya usiku wetu wa leo, Allah ubarikie.
Amin.
Tabia ni kitu muhimu kabisa katika upande wa kuonesha huruma za Kiislamu kwa wasio kwa Waislamu. Hili pia unazungumzaje Sheikh Abdullah Farid?
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amemsifu ndani ya Quran, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Allahu akbar.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya kuwalingania masahaba zake, basi alizilea nyoyo za masahaba kiasi kwamba tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia za masahaba ndio zilifanya watu waingie katika Uislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bila kusema kuna Uislamu, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, hili haramu, hili halali, tabia zao ziliwasilimisha.
Naam kabisa. Naam kabisa. Naam. Kwa hiyo hapa yani iko haja kubwa sana kwa maduat wote ulimwengu mzima, Allah atuongoze kwa pamoja kwamba tujitahidi katika suala la yani makarimi akhlaq, kuwa na tabia njema.
Allahu akbar. Amin. Naam. Nahisi Sheikh Abdullah Farid labda kila dai atansamehe kwa hili. Nafikiri hata inatakiwa rahma baina ya maduati leo.
Naam, naam, hii kabisa, hii ni katika nyenzo moja muhimu sana, kwa sababu ili ziweze kusafika nyoyo zetu lazima kwanza sisi sote tuwe tunafahamiana vizuri.
Naam, naam. Tuhurumiane sisi kwa sisi. Naam. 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 Tukihurumiana tutaonesha rehma.
Naam, na watu wote wanakuwa wanawatazama wale ambao wanawalingania, wako mbele yao, vipi wanaishi baina yao kwanza.
Naam. Allah, kweli kabisa.
Na ndio maana unakutia baadhi ya watu watakuwa wanasema mtu shekhe fulani na shekhe fulani, mbona wako hivi, mbona wako hivi.
Naam.
Sasa imekuwa manake kama ulivyosema, ikiwa hatujahurumiana sisi, vipi watu watatutazama sisi?
Au labda kama hatukuonesha huruma katika matendo yetu wakati tunazungumzia huruma itakuwa tabu sana.
Naam kabisa.
Nani atakubali mada hii?
Mfano mzuri mimi, yani vipi tuweke, wanasema uso namba 11, vipi tukunje uso tuvimbe, alafu tunazungumzia huruma?
Allahu akbar. La ilaha, itawezekana hiyo?
Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Kwa hivyo kwanza kabisa tabia Sheikh Abdullah Farid. Naam.
Naam, hapa tunaona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kati ya kitendo kikubwa alichokifanya ambacho hawakuamini watu wengi ni kitendo ambacho alichokifanya katika Fathu Makkah.
Allahu akbar.
Naam, pale alipouliza.
Naam. Leo Abdullah Farid una mifano bam bam.
Naam.
Naam, sema.
Naam. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, munanidhania nini nitaweza kukufanyia? Badala kwamba wao walidhania kwamba ataturejesha kisasi, kwa sababu walimudhi, walimfukuza, walimfanya mambo mengi ambayo.
Walimfukuza, naam. Walimuuia watu wake, wapenzi wake.
Naam.
Naam.
Naam. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma, Yeye ni rahma, yani itakavyokuwa Allah tayari amethibitisha ndani ya Qur'an.
Allahu akbar, rahmatan lil alamin. Naam.
Naam. Fa pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwa nendeni nyote hali ya kuwa mko huru.
Allahu akbar.
Leo Sheikh Rashid, takhayal, manake mimi tu nikufanyie kitu ambacho hakikupendezeshi katika nafsi yako, alafu nirudi tena kwako, unafikiria kwa akili ya kawaida, manake mtu atasema lazima mrudishie, lazima mrudishie.
Ndio, ndio. Na wapo wachocheaji pia.
Naam, na kabisa ndo hawa nakwambia lazima mrudishie, amtie adabu, amfanye hivi, amfanye hivi.
Naam. Ndio.
Lakini tumesahau kwamba sisi tuna kigezo, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Allah, naam.
Naam. Fa
Fabima rahmatin minna linta lahu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik.
min Allah linta lahum. Naam.
Haja kubwa iliyoje tunayo sisi maduati na aya kama hizi, Sheikh Abdullah Farid.
Kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hapa tunaona pia Mtume alipokuwa akifanya da'wa alikuwa akikaa na wale viongozi wakubwa wakubwa wa kishirikina.
Naam. Ndio.
Alikuwa anakaa nao kwa huruma na upole mpaka manake walikuwa wanaaminisha kila kitu kwake. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimfanyia da'wa ami yake, mpaka katika sakarati al-maut anamuonesha huruma, ami yangu, sema la ilaha illa Allah utafanikiwa.
Naam. Naam.
Naam, na hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitishwa sana na kuondokewa na ami yake bila kuingia katika Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfariji na kumwambia hakika yako wewe hutomuongoa unayempenda, bali Allah anamuongoa anayempenda.
Naam. Kweli kabisa. Allahu amtakaye. Naam, naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tunapata funzo kutoka kwake kwamba sisi maduat na watu wote ambao wanafanya da'wa ulimwenguni wafanye dua ya ikhlas kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, ya Allah upe nguvu Uislamu katika mmoja wa Umar wawili.
Naam. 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 Ndio. Allahu akbar.
Na Umar huyu alikuwa kashatoka tayari, upanga uko juu, kichwa cha Muhammad halali yangu.
Allahu akbar.
Naam. Kwa hiyo hapa mtazamaji lazima manake ustahdhir katika nia yako na moyo wako kwamba yani sisi sote tuwe na huruma hata kwa wasio kwa Uislamu. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akaupa nguvu Uislamu kutoka katika asio kwa Muislamu.
Katika mfano huu yani inatupa maana vile, yani kwa mtazamo wa mtu wa kawaida aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam atauliza hivi, inawezekana Umar ibn al-Khattab huyu mkali na mgumu namna hii aingie katika Uislamu na aulainikie Uislamu na atoe machozi siku fulani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hili jambo haliwezekani, lakini kwa dua
Naam. Kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akawa faruq al-umma.
kun fayakun.
Naam.
Allahu akbar. Kwa hivyo tuna haja kubwa ya dua sana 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 sana.
Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo jepesi. Naam, kumuongoa mtu. Naam.
Jambo moja ambalo labda litakuwa la mwisho katika kipindi cha leo, naomba kidogo tulifafanue vizuri ili mtazamaji apate faida na mimi pia. Tunajua kwamba hakuna kulazimishana katika dini, la ikraha fi din.
Naam.
Sasa tunapokuwa tunawalingania wasio kwa Waislamu kwa huruma, sababu lengo letu sisi ni huruma kwa wasio kwa Waislamu, vipi dawa iwafikie kwa namna ambayo hawatohisi kwamba wao wanalazimishwa kuingia katika dini hii?
Naam. Taban yani ad-dinu yusr, dini ni nyepesi, na Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha hili na kwa kusema la ikraha fi din, yani hakuna kuchukizana katika dini.
Naam, kweli kabisa. Naam.
Hapa tunatakiwa Sheikh Rashid, mimi, wewe mtazamaji na mtu yoyote duniani ambaye kasimama kuusimamia Uislamu, kumlingania asiye kwa Muislamu, tumhurumie katika kutoa uamuzi wake wa kuingia katika Uislamu, yani tusimkalifishe aingie katika Uislamu.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam. Mpe fursa ya kusoma, ya kuutambua, ya kuujua, kumjua nani Allah, nani mtume, nani masahaba, sheria kiwapi cha halali na kwa nini ni cha halali, kiwapi cha haramu na kwa nini ni haramu, hadi aukinae na upende au ingie kwa dhati ya nafsi yake.
Naam.
Naam.
Naam. Taban katika jambo hili Sheikh Rashid, manake hata waliokuwa wasiokuwa Waislamu hawakulinganiwa hata kwa kufafanuliwa nini Uislamu. Kama tulivyosema, tabia ndo ziliwasilimisha, ziliwafanya wakaingia katika Uislamu.
Naam. Kabisa. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hapa manake tuwahurumie, tutakapokuwa tushawafanyia da'wa tumwelekee Allah, ya Allah fulani, ya Allah muongoze, ya Allah fulani, ya Allah, kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua.
Ndio. Naam. Kweli kabisa.
Naam, na hapa tunaona mfano manake wa duniani huu hivi siku za karibuni umetokea mtu ambaye aliyekuwa ni manake ni dhidi al-Islam, ambaye anaupinga Uislamu, anaukana Uislamu, anautukana Uislamu, na amemkashifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wazi wazi, dhahir shahir, basi huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake, kwa rehma zake leo huyu mtu ni Muislamu
Naam. Ndio. Wazi wazi. Naam. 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 Allahu Akbar. Tena ni mlinganiaji mkubwa kabisa katika naam, wa kimataifa.
kabisa. Naam, huyu alisema kwamba Uislamu ni uongo, akasema Qur'ani ni sumu.
Ndio.
Ni Mholanzi huyo Cleveland kwa jina lake la ukoo. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza mtu hata awe manake kasi vipi, awe mgumu vipi, kuliko manake huyu mzungu, huyu Mholanzi hakuwa mgumu kama Umar bin Khattab.
Ni, naam. Naam. Kweli.
Ushaona?
Naam, naam.
Kwa hiyo ni kitu chepesi sana kwa Allah kumhidi mtu na kumuongoza. Kwetu sisi tufikishe na tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Ni hikma gani ambayo inatakiwa ifikishwe kwa wasio kwa Waislamu ili tuoneshe huruma kwao tunapozungumzia da'wa lahum ila alislam?
Yani hapa sisi tufikishe kwamba huu Uislamu ni dini, yani dini ya upole, ya huruma, ya mapenzi.
Dini ya upole.
Hakuna takalifu zozote, maanake mtu huku kunakuwa katika amani, yani salama yake mwanadamu hapa duniani na kesho akhira inapatikana katika Uislamu.
Ndio.
Yani tumuoneshe hivyo.
Ndio.
Na
Sijui labda kidogo hapa kwa sababu ya wakati, Ustadh Abdullah, unaizungumzaje Omani katika mfumo huu wa kuoneana huruma wanavyoishi Waislamu na Waislamu na Waislamu na wasio kwa Waislamu?
Naam, hapa taban yani subhanallah, yani nisifanye mujamala.
Naam.
Aywa, naam.
Tunapozungumzia hili, sisi tunatangaza kitu kizuri ambacho kipo lazima kienee katika ulimwengu mzima.
Naam, taban mimi sijawahi kuona pahala ambapo kumekusanyika yani watu wa aina tofauti,
Naam. Itikadi mbalimbali tofauti tofauti.
dini tofauti, ambao hawana hata manake hamnyoshee mtu kidole mwenziwe.
Hawana mikwaruzo.
Naam, mimi mwenyewe mfano mzuri katika msikiti kwangu washakuja watu hata siwajui dini zao zipi, wananiuliza naweza kusali humu?
Naam. Subhanallah.
Namwambia tafadhali ingia usali, lakini usifanye jambo jingine ambalo halipo katika ibada.
Naam, naam.
Nikamwambia hii nyumba ni nyumba ya ibada, hii si nyumba ya Uislamu tu, hii ni nyumba ya ibada.
Allahu akbar. Naam. Ndio, ndio.
Kwa hiyo manake hapa tunaona kwamba dini manake ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia sisi Waislamu tumshukuru yeye, lakini pia tuwahurumie ambao hawamo katika Uislamu, tuwapendezeshe huu Uislamu ili waje katika Uislamu tusalimike kwa sote.
Naam. Naam. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati,
Wal mau'izati alhasana
ita katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mema. Nafikiri hata katika aya hii kuna rehema vile vile.
kabisa kabisa.
Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine alisema waman ahsanu qawlan, yani hapa tizama Allah katumia neno kwamba hakuna mbora katika nyie yule ambaye amelifanya zuri neno lake, mimman daa ila Allah, yule aliyefanya da'wa kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Ila Allah. Na Allah vile vile aliposema qulu linnasi, hakusema qulu lilmuslimina husna, alisema qulu linnasi husna.
Husna, naam,
Semeni na watu wote kwa lugha iliyokuwa nzuri kabisa au njema.
njema kabisa, naam,
Tutakwenda katika mapumziko ya mwisho kabisa katika kipindi cha leo ambacho nimekipenda sana. Allah kujaze kila la kheri Sheikh Farid Abdullah Farid, na vile vile atufanyie wepesi katika mambo yetu yote na tuwe wenye huruma inshallah taala.
kwa sote Sheikh Rashid.
Wewe ndugu yangu mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko ya mwisho katika kipindi cha leo.
Amin ya rabbal alamin.
Tutarudi baada kidogo. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, channel ya Huruma.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Tumerudi tena katika sehemu cha mwisho ya kipindi cha leo, ndugu yangu mtazamaji, ewe mwenye huruma, tukiwa bado tupo na mwenye huruma mwingine hapa, Sheikh Abdullah Farid. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni sehemu tumeihusisha kwa ufupisho wa kipindi ambacho tumezungumza leo. Labda mwanzo kabisa kubwa tumezungumzia kuhusu dawa, kuwaita watu wasiokuwa Waislamu kwa huruma.
Naam Sheikh Rashid. Naam, sisi Waislamu tunatakiwa tuwahurumie ambao wasiokuwa Waislamu, kwamba yani tuwe na huruma kidhati ndani ya nyoyo zetu kwa wao, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sisi kuwalingania wao kuja katika Uislamu, dini ya rahma, ili tuingie katika rahmatullah kwa pamoja.
Naam. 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 Na kweli kabisa Sheikh Abdullah Farid, sidhani kabisa kama ukimwona labda hata asiyekuwa Muislamu mbele ya macho yako anachomwa na moto wa duniani, bila shaka moyo wako utakuwa na athari fulani.
Naam.
Sasa vipi utamtakia asiyekuwa Muislamu moto wa Jahannam? Labda hapo itakuwa ni sio rehma, bali pahala pake ni ugumu wa moyo. Kwa hiyo tuwatakie rahma wasiokuwa Waislamu, kuwaleta katika dini ili wapate rehma ile ambayo tunaitaraji sisi.
Naam. Naam.
Tukazungumzia leo pia katika kipindi cha leo Sheikh Abdullah Farid kuhusu huruma ya wasiokuwa Waislamu pia, kwamba wao ni ndugu zetu katika ubinadamu, baba yetu na mama yetu ni wale wale.
Naam, hapa kwamba isitufarakanishe, manake hata ule udugu wetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumba nao kwamba ni fitra.
Naam. Ndio. Kweli.
Allah katumba sote, manake tupo katika hali moja.
Ndio.
Hata kama katika aya za Qur'an nyingi zimekuja katika sigha ya ayuhan nas, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo hapa sisi wanadamu sisi hasa sisi Waislamu hususan tunatakiwa tuwakilishe Uislamu kupitia ubinadamu wetu.
Kweli kabisa. Tuna haja kubwa sisi kama vile alivyotumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa rahmatan lil alamin.
Naam.
Tuna haja kubwa sisi wenyewe tuwe rahma kwa ulimwengu wote ambao tunaishi nao, ili waingie katika rehma ambayo tunahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kwa watu wote. Naam, kabisa.
Katika kipindi cha leo Sheikh Abdullah Farid alizungumzia vile vile huruma katika kuishi na wasio kwa Uislamu kwa tabia za Kiislamu, hatimaye wapate rehma za Kiislamu.
Naam, taban hapa sisi wanadamu sote tunapata mikusanyiko mbalimbali. Yani kuna vitu vinatukusanya kazini, sokoni, misikitini, kila pahala yani.
Ndio. Naam.
Yani hapa mimi zaidi na wazungumzia watu wote duniani.
Ndio.
Panapotokea mkusanyiko wowote, wewe Muislamu, yani uwakilishe Uislamu wako kupitia tabia zako njema, hata kabla hata kuzungumza hata neno moja.
Naam. Kweli kabisa.
Na jitahidi sana anapokuja mtu katika nchi yako uoneshe ule Uislamu mpaka akiondoka basi akahadithie kule anakokwenda kwamba nimekwenda nchi fulani nimekuta Uislamu.
Ndio. Allahu akbar. Na kweli tuna mfano mmoja mzuri kabisa ambao unaenda sasa hivi kwa kasi sana katika mitandao, ya kwamba mtu mmoja ambaye alitembelea nchi yetu ya Oman, na hapa sio kama anasifu nchi kwa sababu ni nchi, bali hii ni dawa.
Naam. Naam, sah.
Amekuja katika nchi yetu ya Oman na baada ya kurudi kwao akaenda kusilimu, akasema zimenisilimisha tabia za Waomani.
Naam kabisa.
Naam. Kwa hiyo tujitahidi sana anapokuja mgeni katika nchi hii ambaye sio Muislamu, aende kutangaza kwamba nimetoka katika nchi ya Kiislamu na asiende kutafuta Uislamu katika nchi ambayo sio ya Kiislamu.
Uislamu. Naam.
Tukazungumzia vile vile la ikraha fi din katika kipindi chetu Sheikh Abdullah Farid, sijui kutowalazimisha wasio Kiislamu kuingia katika Uislamu pia ni rehma.
Naam kabisa, kwa sababu tutakapokuwa tunawalazimisha waingie katika Uislamu ile rahma itaondoka.
Naam. Naam. Kweli.
Yani automatically ile rahma itaondoka. Kwa hiyo sisi lazima manake tuwalinganie kwa huruma, wahisi kwamba tunawahurumia kutoka ndani ya nyoyo zetu, kiasi kwamba yani yeye atakapokuwa amehisi ile huruma iliyotoka katika moyo wa Muislamu kwenda kwake yeye, moja kwa moja imsukume kuingia katika Uislamu.
Naam, naam. Na kweli mtu anasoma macho ya mtu Sheikh, ya kwamba huyu huruma yake ni ya kikweli au ananafiki.
Naam. Kabisa.
Akihisi asiye kwa Muislamu kwamba huyu ana huruma, at least kitu kidogo kabisa ambacho anachokifanya ni kwamba hebu ni usome Uislamu huu. Ndio maana katika mmoja ambaye namjua vizuri kabisa ambaye bwana katika rehema alizonazo huyu mtu, asema akimwona mbele yake ambaye sio Muislamu anamlingania kwa njia nzuri kabisa, anamwambia hivi, sikiliza, mimi nahisi kwamba hii chini nilicho nacho mimi ni kitu kizuri sana, akusudia dini yake, natamani na wewe ukijue, sijakwambia usilimu, natamani ukisome, labda you might find something good for you.
Dini yake ndio. Ukijua. Naam.
Unaweza ukapata kitu kizuri ambacho mimi nikipata, nahisi kwamba mimi ninavyohisi mimi kwamba ni kizuri. Hebu soma, jitahidi nenda kakijue, huenda ukakipenda.
Kabisa.
Kweli hizi ni rehma mojawapo anazifanya huyu mtu, na kweli watu wanakwenda kusoma na wanaathirika na Uislamu kwa namna au nyingine.
Naam.
Sheikh Abdullah Farid, jazakallah khair.
Wafika aljaza Sheikh Rashid.
Umefikisha na Allah atajalia hayo ufikishe katika mizani ya mema yako. Kipindi kilikuwa Bulbul.
Kwa pamoja sote.
Jazakallah khair.
Wafika aljaza inshallah.
Amin. Nasema mkono kwa mkono.
Barakallahu fik. Hadi peponi.
Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.
Ahadi yake ni ya kweli jalali,
Huruma yake utapata insani,
wahurumie wote walo duniani.
yarhamukum rahimu ya rahmani.
Mke mume mkubwa mdogo, tufanyiane hisani.
Fakiri tajiri mzima sakim, pamoja na hayawani. Arrahimun, Arrahimun, yarhamhumur Rahmani, wenye kuhurumiana tawahurumia Manani.